Inatokana na tabia zetu, tabia za ukatili. Wiki mbili zilizopita tumemzika mama mmoja ambaye alipigwa hatimaye akafa. Baadaye siku tatu tukamzika kijana wetu mpendwa ambaye alikuwa anatumia madawa ya kulevya na hatimaye alikwenda kuiba, wananchi wakampiga akafa. Na leo tunamzika mtoto wetu mpendwa Zungu ambaye tulimzoea hapa kijijini.
Jamani, mwenyekiti.
Akiwa nisubiri kidogo, akiwa amekatwa mikono. Kwa hivi hiki kitu sasa kimekuwa ni cha kawaida.
Yaani unasema cha kawaida? Mwenyekiti, unaongea kama mzaa, jambo kama hili unaongea kama mzaa.
Sina maana hiyo.
Unaongea kama mzaa. Wewe unadhani mimi kama mzazi najisikiaje? Unaongea kama mzaa swala hili. Eh?
Tulia.
Nitulie nini? Na hili jambo hawa wanaofanya wao hapa hapa. Alafu unaongea kama mzaa.
Nimesema tulia.
Eti kawaida.
Tulia.
Wananchi.
Tulia.
Mwenyekiti.
Tulia. Ndio maana nakwambia tulia. Tulia.
Sikubali, sikubali. Hili jambo wanaofanya pia.
Tulia.
Wapo hapa hapa tunao hapa hapa. Sikubali, sikubali.
Tulia.
Wewe unadhani tufanye nini? Unaposema nitulie.
Tulia.
Tutakutulia kenye hiki.
Tulia. Tulia. Wananchi, huyu ni baba wa marehemu wetu, ndio maana ana uchungu. Sasa basi tuone tunafanya nini. Tupeane mawazo hapa hapa, ingawa ni kwenye msiba, lakini tupeane mawazo hapa hapa. Unafikiri tufanye nini?
Ni bora hata tumrudie Mungu wetu kwa sababu. Hodi hodi uwanjani, watoto tunaingia. Kwetu sisi ni maalumu kunena kwa kalamu. Machache ninaongea, kila uhai una thamani. Mauaji, ukatili tokomeza kwa wanawake na watoto. Jinsia zote zahitajika, wala si kwa kupuuziana. Kila mtu ni muhimu katika ustawi wa taifa. Mola katujalia baraka kumiminika, mauaji, ukatili tokomeza kwa wanawake na watoto.
Uhai ni zawadi kutoka kwa Muumba. Tuitunze zawadi hii maana ni ya pekee. Tokomeza mauaji, tokomeza ukatili. Mauaji, ukatili tokomeza kwa wanawake na watoto.
Wote tumeelewa, mshikamano wahitajika, ukatili tokomeza si jambo la mtu mmoja. Taasisi zote, serikali, binafsi na familia, dini na wasio na dini, sote tujipange kutokomeza mauaji, ukatili wa wanawake na watoto.
Wananchi, sasa baada ya kujadili hayo, twendeni tukazike. Sawa eh?
Makofi kwao tafadhali. Asante. Naona watu wanaendelea kuwatunza. Kwa kweli ni jambo kubwa sana walilofanya.
Oh, watoto ni hazina ya taifa la kesho. Watoto ni taifa la kesho, tena viongozi wa kesho. Oh, watoto ni hazina ya taifa
Asante, makofi kwao.